Maafisa wa polisi wamethibitisha kuwa mkasa wa moto uliotokea Jumatatu usiku katika jumba la biashara la Malik Heights ulisababishwa kimakusudi. Picha za CCTV zinaonyesha mshukiwa akielekea katika sehemu iliyoegeshwa magari mwendo wa saa 2:30 usiku wa Jumatatu na kulipua gari moja la Prado na hatimaye kusababisha moto mkubwa kusambaa haraka na kuteketeza magari mengine 77 pamoja na sehemu ya jumba hilo. Mwanahabari wetu Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Picha hizi zinaonyesha matukio katika jumba la biashara la Malik Jumatatu usiku kabla ya moto kuzuka. Mshukiwa Abdirizak Yusuf Adou wa umri wa miaka 31 anayesemekana kuwa wakala wa awali kwenye biashara ya Al Husnain Motors anaonekana akinyunyizia bidhaa iliyokuwa kwenye kibuyu alichobeba kabla ya kuwasha moto na kutoroka eneo hilo la kuegesha magari. Magari haya 78 yenye thamani ya shilingi milioni 600 yaliteketea na kuharibika kupita kiasi kwenye moto huo ulioenea na kuteketeza mali pamoja na kuathiri biashara na kazi za ofisi mbalimbali.
Ndio tumepoteza sana sana ni masaa ya kazi, manake sasa ofisi yetu kuu imefungwa.
Habari zaidi zimeibuka kuwa magari hayo hayakuwa na bima na jumba hili pia likikosa mfumo wa kisasa wa kudhibiti moto kinyume na sheria. Na sasa siku moja baada ya mkasa wa makusudi, hasara ni bayana haswa kwa Iftikar Sadiq Mohamed, mmiliki wa jumba hili na biashara ya magari pamoja na wapangaji.
There should be systems that should be put in place to ensure that the users get free access to them, to it, and in case of a fire, the public and the property is salvaged.
Hii leo mafundi wanaonekana wakijaribu kuzoazoa yaliyosalia katika jitihada za kujaribu kurejesha operesheni kwenye jumba la Malik Heights. Mabaki ya magari yaliyoteketea bado yamesalia humo. Gari hili ndilo chanzo cha mkasa ambao ulisababishwa kimakusudi na mshukiwa ambaye hadi sasa anatafutwa na polisi. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.